Haleluya. Amen, amen, amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Yeye aliyeacha enzi na mamlaka na utukufu wake mbinguni, akaja duniani akaishi kama mwanadamu, akafa msalabani, akamwaga damu, akatununua kwa damu yake ya thamani. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye anaishi nasi daima, anatusaidia, anatutetea, anatupigania, anatufariji, anatushauri, ambaye ndio kila kitu kwenye maisha yetu, anatufanyia njia pasipokuwa na njia. Amen. Haleluya. Nina furaha sana tena kuingia live siku hii ya leo. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth. Leo tunaendelea tena na somo letu lile zuri sana. Amen. La Roho Mtakatifu. Tunamchambua Roho Mtakatifu kwa kina, kipengele kwa kipengele. Amen. Tunataka umfahamu Roho Mtakatifu sio kwa theory, umfahamu kwa undani ili hata unapomtafuta unajua unamtafuta unamtafutaje. Yaani unajua njia ya kumtafuta. Ukishampata unajua njia ya kumlinda. Ukishaendelea kumlinda unajua njia ya kumchochea. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Atukuze huyu Roho Mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka, ambaye anatusaidia, anatupigania, anatutetea, anatushindia, anafanya yote, anafanya njia pasipokuwa na njia. Amen. Na kuhakikishia mtu yoyote mwenye Roho Mtakatifu, formula yetu ya maisha ni tofauti. Formula ya mtu mwenye Roho Mtakatifu ya maisha, formula ya mtu mwenye Mungu ya maisha ni tofauti na mtu anayetumainia akili zake, anayetegemea fahamu zake, anayetegemea elimu yake. Yaani sisi kwetu 1 jumlisha 1 sawa sawa na 20, alafu usiniulize. Amen. Maana kwenye bahari huyu simba wa kabila la Yuda anafanya njia, anafanya nchi kavu. Kwetu sisi wa rohoni, kwa wale wa mwilini kwenye bahari lazima wajenge daraja. Amen. Sisi hatujengi daraja, my dear friend, man. Kwa hiyo umenielewa hapo, mwenye D mbili amenielewa kwamba wa rohoni maisha yetu sisi ni tofauti. Amen. Hata formula ya maisha ya mafanikio ni tofauti. Ukishindana na warohoni utashindwa tu, kwa sababu wewe utategemea lazima uende darasani, usome sana, ufanye kazi kwa bidii, yaani ujitese, yaani ujitume, uishi kwa tabu, ule kwa tabu ndio ufanikiwe. Alafu ukija kwetu sisi huku tuna relax, tunakwambia anafanya njia pasipokuwa na njia. Kwenye bahari anagawa bahari, njia inatokea. Tunakwambia hata tukiona kawingu kama mkono, hako kawingu hako linageuka linakuwa wingu, hatimaye mvua inanyesha, hatimaye mambo yanabadilika. Amen. Alafu tukiwa tumerelax, anakwambia kesho itajisumbukia. Anakwambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtapewa kwa ziada. Anatuambia kwamba, yaani unajua nikitafakari hapa ndipo unajua kwamba hakika duniani hapa tunaishi watu makundi mawili, afu hatujijui. Tunaishi makundi haya mawili, afu hatujijui. Kuna watu wanasema kwamba imeandikwa jisaidie nami nitakusaidia. Anahangaika, anateseka, anafanya hivi. Alafu hilo andiko hata kwenye Biblia alipo, halijawahi kuwepo na halitokaa liwepo. Na kufungua masikio na kufungua macho. Amen. Unajua kwa nini na furaha sana? Kwa sababu hii dunia bwana, bila Yesu ni ngumu mno. Haya maisha bila Yesu utateseka, utahenya. Ngoja nikwambie ukweli bila kukuficha, my dear friend. Haya maisha bila Yesu, cha moto utakiona. Jua litakuwakia, mibigili itakuchoma. Lakini ukija kwa huyu Yesu mwamba wa miamba, anakuambia usizitumainie akili zako, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote, ndipo mema yatakaponijia. Yananijia, siyatafuti. Amen. Baraka zinanijia, sihangaiki kutaabika. Amen. Mateso sio fungu langu, dhiki tabu sio fungu langu, yaani masumbufu sio fungu langu. Alimaliza Yesu wapi? Kalvari huko alishamaliza. Mimi kwangu ananiambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa kwa ziada. Anakuambia angalia ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini wanakula. Alafu anakuambia angalia maua ya kondeni, maua ya kondeni hayapandi, hayavuni, lakini hata Sulemani katika fahari yake yote hajawahi kuvikwa kama mojawapo ya maua yale. Je, ninyi si zaidi sana enyi wenye imani haba? Nikasema oh, kumbe. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu uhalali kwenye maisha yako, na kuhakikishia hautajutia kumpa Yesu maisha yako, na kuhakikishia usizitumainie akili zako hata tone, usiutumainie ujanja wako. Chochote Mungu atakachokufanyia, sema atukuzwe Mungu amenifanyia. Usiseme ni akili zako, usiseme we ni mjanja, usiseme umesoma, usiseme na wazazi wanaweza kukufanyia hiki na hiki. My dear friend, hayo yote yanapita, lakini mpe Yesu uhalali, utanishukuru baadaye. Amen, amen, amen. Tunaendelea na somo letu zuri sana la Roho Mtakatifu. Amen. Somo letu tamu. Jana tumeangalia vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Fuatilia video zangu, fuatilia, nimeamua kuposti hata kwenye picha kwa wale ambao MB wanakuwa hawana za kutosha za kufungua video. Nimeposti masomo na nitaposti hata masomo yaliyotangulia yote, nitaanza kurudia na kuposti kwa njia ya picha. Jitahidi usome, jitahidi ufuatilie, ujifunze. Amen. Jifunze maana ya Ukristo wako, jifunze nini unatakiwa ufanye, jifunze kwenye Ukristo kuna vitu gani, ili uweze kupata bonus za Ukristo, ili uweze kupata ofa za Ukristo. Manake kwa Yesu hakika nakwambia, ukiwa kwa Yesu 100% hautajutia kuwa Mkristo, hautajutia kuokoka, hautajutia kuwa mali ya Yesu. Maana hakika, yaani Mungu atakubariki na kukuinua mno. Pitia masomo yangu ujifunze ili uweze kubadilika kutoka hatua moja kwenda nyingine. Amua kumpa Yesu halali kwenye maisha yako 100%. Yaani 100%. Yaani mpe Yesu maisha 100%. Aya control yeye, akufundishe, akushauri, akusaidie kwa 100%. Amen. Utanishukuru baadaye. Utaona jinsi neema, kibali, baraka vinavyoshuka maishani mwako. Mahali ambapo hata pangalikuwa ni pakame kiasi gani, mwingine hawezi kupaishi hapo. Ukifika wewe pale, neema inatokea, mambo yanabadilika. Yaani mpaka watu wanabaki wanashangaa, mbona hapa palikuwa pakame? Mbona hapa haikuwezekana? Imekuwaje? Kwa sababu uko mtu unayemtegemea na kumtumaini Mungu kwa 100%. Amen. Ufalme wa Mungu unashuka kubadilisha kila kitu nyakati zote. Amen. Jana tumejifunza vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Amen. Tumeangalia vitu vingi vinavyomhuzunisha Roho Mtakatifu: kukosa utii, kupinga karama za Roho Mtakatifu, kutojali maonyo ya Roho Mtakatifu, kumkufuru Roho Mtakatifu. Tukaona kabisa kwamba kumbe ukiwa huishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akakukimbia kabisa na kusema uongo wa makusudi kabisa mbele za Mungu. Habari za mizaha mizaha madhabahuni, habari ya mizaha mizaha mbele za Mungu kwa watu na hivi, habari ya kuahidi kwa Mungu halafu utimizi. Unaahidi kanisani, nitafanya hiki, nitatoa hiki, kitakuwa hiki, kwa kinywa chako, na Mungu akakubariki akakupa pesa. Akiwa hajakupa yeye anajua. Alafu kumbe wewe ulikuwa unajua, unaongea tu moyoni, unajua unaongea, hutatimiza. Roho Mtakatifu anaweza kukuacha na kukukimbia kabisa. Amen. Leo tunaenda kuangalia kipengele kingine tena ambacho ni umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Hapa sasa tutaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Hapa tutaenda kuziangalia kazi za Roho Mtakatifu. Tutachambua moja baada ya nyingine. Amen, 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 amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetusaidia kututetea na kutupigania. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufariji, anayetusaidia. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufundisha, anayetukumbusha yote ambayo Yesu Kristo wa Nazareti baba yetu alitufundisha, anatufundisha na anaendelea kutukumbusha. Amen, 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 amen. Tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu.
Namba 1, kazi ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yesu ni kutufundisha na kutukumbusha neno la Mungu. Ni kutufundisha na kutukumbusha neno la Mungu. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu, UMUHIMU wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Amen. Nina furaha sana kwa kweli. Atukuzwe Roho Mtakatifu. Atukuzwe sana Roho Mtakatifu. Amen. Yohana 14:26. Yohana 14 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Yohana 16:7 hadi 11. Yohana 16 mstari wa 7 hadi 11. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda kwa Baba, unaenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Amen. Yuko chini ya mamlaka. Mkuu wa ulimwengu yuko chini ya mamlaka. Ndio maana tunasema shetani na takataka zake zote yuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Yaani yuko chini ya mamlaka yetu sisi wa nuru. Ndio maana inasema giza halijawahi kuishinda nuru, haitokai itokee kamwe. Amen. Sasa hizo ndo kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha. Kwa hiyo anatufundisha kwa habari ya haki, anatufundisha kwa habari ya dhambi, kwamba ukimkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako unakuwa una dhambi. Amen. Lakini ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umeshatoka kule gizani, sasa umekuja nuruni. Amen. Kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba umekuja kwenye nuru ili matendo yako yapate kumulikwa huku kwenye nuru. Amen. Na hatimaye uweze kuenenda kwenye hiyo nuru. Sasa sio tena unamwamini Yesu na mkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, halafu tena unaenda kuendelea kuishi gizani. My dear friend, unatonga maji kwenye kinu. Amen. Ndio maana tunakumbushana haya na Roho Mtakatifu anatusaidia ili uweze kujitambua kwamba kumbe mimi nikishatoka huko gizani sitakiwi kurudi huko tena, sio fungu langu, sio maisha yangu. Na wala mimi, yani kwanza ni kujishusha by the way, ni kujidhalilisha by the way, kwa sababu ukija huku kwenye nuru maana yake uko mahali ambapo yani huku kama nilivyokuambia hata formula ya maisha ya huku ni tofauti. Huku 1 jumlisha 1 sawa na 20, alafu usiniulize. Usiniulize. Amen. Huku habari ya kwamba ni lazima mimi niteseke ndio nifanikiwe, no, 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 no. Aliteseka Yesu msalabani. Hiyo kazi alifanya Yesu. Kwa hiyo usiniulize, wala usikae unahangaika. Huku formula ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ukishatoka gizani, ukija nuruni, hakikisha unaishi kinurunuru ili upate faida na matokeo ya kuwa nuruni. Amen. Lakini anayetusaidia yote hayo na kutufundisha yote hayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukumbusha. Amen. Luka 12:11 hadi 12. Luka 12 mstari wa 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile awapasayo kuyasema. Amen. Mpaka mstari wa 12. Mstari wa 11 nitarudia tena, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Amen. Yaani Roho Mtakatifu anatufundisha kila kitu. Kila kitu. Yaani nikisema kila kitu, ngoja nitakapoanza kuviandika vitabu vyangu, kuvizalisha vitabu vyangu, Vinakuwa vina shuhuda nyingi sana. Amen. Kuna mtumishi mmoja ananiambia tunasubiri vitabu. Amen. Hiyo ndio inayofuata. Nakumbuka kitabu changu cha kwanza kabisa niliandika Ukiongozwa na Roho Hauko Chini ya Sheria. Nikiwa binti mdogo sana. Nimeandika 2006. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Ukiongozwa na Roho Hauko Chini ya Sheria. Yaani kile kitabu mimi mwenyewe nilikuwa nikikisoma, nilikuwa nakifurahia sana. Amen. Yaani ukijifunza kuhusu Roho Mtakatifu unaenjoy sana maisha. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha, hapo usisahau. Roho Mtakatifu anatufundisha kila kitu. Amen. Kila kitu anatufundisha na kutukumbusha. Hata mahali ambapo, hata kwenye maisha ya kawaida tu. Yaani Roho Mtakatifu Bwana anatufundisha kwenye kila mahali. Wewe tu mpe access, mpe tu uhalali yani. Kila mahali. Unaweza ukakaa unataka kufanya kitu huelewi hata unaanzia wapi. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, na kufundisha na unafanya vizuri mpaka watu wanabaki wanashangaa kwamba huyu amefanya hivi, mbona amefanya kwa kiwango ambacho sio tulichokitarajia. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatufundisha kila kitu, sio neno la Mungu tu, kila kitu. Mpe tu uhalali, mpe tu uhalali yani. Yaani Roho Mtakatifu usimpe mipaka. Mungu usimpe mipaka. Mpe yani uhalali kabisa wa maisha yako akusaidie kila kitu. Amen. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, anatufunulia Kristo, yani anamshuhudia Yesu. Amen. Ukiwa hauna Roho Mtakatifu huwezi kumfahamu Yesu kwa undani. Hii kubali, kataa. Yaani utakuwa una maswali ya kila aina ambayo hayana kichwa wala miguu, utakuwa una vitu ambavyo, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa sababu hata unaposoma maandiko, unaposoma Biblia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni tofauti sana na yule mtu anayesoma Biblia pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anayesoma Biblia pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu hapati mafunuo. Amen. Hapati mafunuo. Anayesoma Biblia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anapata mafunuo. Anakuja, yani neno lile lile, lakini atakapokuja kulizungumza unabaki unashangaa kwamba mbona hapa nimesoma sana lakini sikuwa nimeelewa hapa manake ni nini? Mbona hapa sikuwa nimeelewa imekuwaje imekuwa hivi? Yaani anakuja na upana zaidi kwa sababu Roho Mtakatifu anamfunua Kristo, anamshuhudia Kristo kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo sisi tunaomjua Kristo, tunaomwamini Kristo, yaani kumwamini Kristo na kufanya bidii ya kumjua Kristo ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akamwamini Kristo asifanye bidii ya kumjua Kristo. Hao watu watakuwa wawili tofauti. Anayemjua Kristo atakuwa ni wa tofauti zaidi hata ishi yake. Kama hivi ninavyokuambia, ukimjua Kristo, ukimjua Yesu kwa kina, nakwambia maisha utaenjoy sana. Hadithi ya mambo ya wale wanaokudanganya huko, wanakuambia eti imeandikwa, jisaidie nami nitakusaidia. Imeandikwa wapi? Aliandika nani? Muulize tu mtu anayekuambia sentensi, mwambie aliandika nani? Ili tumfafanue, tumtafute huyo, tumtafute huyo. Maana tumetafuta hilo andiko wenzako, hatujawahi kuliona kwenye Biblia. Amen. Na huyo aliyeandika, je, ana mbingu ya kukupeleka? Hata kwa mfano lingelikuwepo, bahati mbaya halipo. Au bahati nzuri halipo kabisa. Lakini haya yote yanakuja vipi? Kwa sababu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yani pale adui anakupa uhalali wa kukosea au wa kutumia akili zako na maarifa yako. Amen. Yaani ni rahisi sana watu wakasema kwamba Bwana, imeandikwa jisaidie nami nitakusaidia. Mimi nitakaaje hapa bila kufanya chochote? Nafanya tu, nafanya tu. Ngoja mtoto huyu anaumwa hapa anataka kufa. Ngoja niende tu kwa mganga wa kienyeji kwa sababu imeandikwa jisaidie. Imeandikwa jisaidie wapi? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusome maandiko. Sio unasikia sikia tu mtu mmoja na mstari mmoja na luka nao huo. Luka nao huo amekurulisha matango poli na wewe unaenda unadumbukia shimoni pa. Amen. Roho Mtakatifu anatufunulia Kristo, anatufunulia Yesu, anamshuhudia Yesu maishani mwetu. Tunamjua Yesu kwa kina kupitia Roho Mtakatifu. Na ukimjua Yesu kwa kina, anataka nini, hataki nini, anataka niishije, anataka nimpe uhalali kiwango gani, na kwambia una enjoy sana maisha. Una enjoy sana maisha kwa sababu uzuri utajua atakwambia kila kitu. Wewe angalia hata akina Elisha. Elisha alikuwa amekaa sehemu, umenielewa? Mfalme wa Israeli anamuinda. Kwanza tuachane na mfalme wa Israeli. Kabla ya hapo, Elisha amekaa sehemu. Amen. Washuri sijui Washami huko wanawinda taifa la Israeli. Waende wakafanye vita, wakafanye hivi. Wanapanga mipango yao wakiwa chumbani. Umenielewa? Halafu Roho Mtakatifu anamwambia Elisha hapa. Halafu Elisha anatuma mtu kwa mfalme. Anamwambia mfalme, sikiliza kuna 1 2 3.
Amen. Kwa hiyo mfalme usifanye hivi na hivi. Hao watu wanaenda kujipanga hivi huko, kwa hiyo huko kusifanywe hivi na hivi, anatoa maelekezo. Roho Mtakatifu ameshatoa maelekezo. Wakawa mpaka yule mfalme wa kule akasemaje? Hivi kuna mtu gani hapa miongoni mwetu ambaye huwa anatoa siri? Yaani sisi tunakaa viongozi humu ndani, tunajadili mambo yetu kwa siri, halafu yeye anatoka anaenda kuwaambia wale wana wa Israeli. Mtu mmoja akasema, lakini mfalme, tukwambie tu ukweli, kwenye lile taifa kuna nabii. Yule nabii huwa ana uwezo wa kujua mambo yote ambayo tunayoongea sisi hapa, mipango yote tunayoipanga hapa, yeye anajua. Tena na mingine ambayo imepangwa moyoni. Ndio la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua mpaka mipango iliyopangwa kwenye moyo wa mtu. Mipango iliyopangwa kwenye moyo wa mtu, Roho Mtakatifu anakufunulia, anakwambia. Amen. Wakasema, kwa hiyo tunafanyaje hapa? Kwa hiyo solution ni twende tukamchukue huyo Elisha mwenyewe sasa. Tumteke Elisha mwenyewe kwanza, halafu tukishamaliza kumteka Elisha mwenyewe kwanza, halafu ndo tuende tukapige lile taifa. Unajua kuna watu wengine akili zao kama zina mtindio fulani hivi. Yaani mtu anajua mambo yako ulionayo chumbani kwako, mpaka yale ulionayo moyoni mwako, halafu unapanga kwenda kumteka, halafu mje mumteke akiwa Ngoja nicheke kwanza ni fly. Amen. Basi bwana, hawakuishia hapo bwana. Wale watu hawakuishia hapo. Wakaenda kweli, jeshi likaenda bwana. Ta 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 wanaenda kumteka Elisha bwana. Unajua kuna vitu vingine unaposoma Biblia mpaka una enjoy yani. Yaani unasoma Biblia huku una enjoy. Amen. Pa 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 wanaenda kumteka Elisha. Ili Elisha asitoe taarifa ya nini? Ya yale anayoyasikia wakiwa wao wamekaa sirini. Walipofika pale, Elisha kitu kimoja tu akasema, Bwana, apige kwa upofu. Wamefika kwa Elisha bwana. Walipofika kwa Elisha, Bwana, wamepigwa kwa upofu sasa hapo. Umeona? Wamepigwa kwa upofu, wanamuuliza Elisha, Bwana, tulikuwa tunaulizia hiki na hiki na hivi, tunamuulizia fulani. Sasa mnamuulizia fulani, twendeni niwapeleke. Yaani wanayemuulizia ndio anasema twendeni niwapeleke. Maisha ya bwana. Maisha ya ulimwengu walio matamu sana. Basi Elisha akawachukua bwana. Pap, mpaka kwa mfalme wa Israeli. Kundi lote linaenda kwa mfalme wa Israeli. Unajua waliokuja kumteka Elisha, Elisha anawapeleka kwa mfalme wa Israeli. Wakaondoka pap mpaka wakafika kule bwana. Walipofika pale, mfalme anasema, alafu Elisha sasa alivyo babu kubwa au Mungu alomtambwe, akasema Mungu afungue macho. Akawafungua macho. Kumbe mikononi mwa mfalme wa Israeli. Umeona? Mfalme wa Israeli akasemaje? Tuwafanyaje tuwapiga? Akasema no. Usiwapige. Ukiwapigaje watu uliowateka mateka bwana? Hata usiwapige. Wape chakula wale hawa. Ili wakashuhudia huko waendako kwamba huyu Mungu wa Israeli kiboko. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anayetufunulia mambo ya siri yaliyofichika, anayetuambia mambo yajayo na ya sasa, anayetufundisha na kutukumbusha. Amen. Basi bwana, kweli bwana, wakala wakanywa, wakaenda kusimulia habari za Mungu wa Israeli kwamba yule Mungu kiboko, yule hawezekaniki. Okay? Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamfunua Kristo maishani mwetu. Kwa hiyo akimfunua Kristo, tukimjua Kristo, amen, tukimjua kwa kina, unajua kiwango unachomjua Yesu ndicho kiwango cha baraka zako, neema zako na kila kitu. Hapa watu wengi ndo hawajui. Ndio maana tunakusisitiza, fanya bidii sana ya kumtafuta huyu Yesu. Fanya bidii sana ya kumjua huyu Yesu, kwa sababu kiwango chako cha kumjua Yesu ndicho kiwango chako cha baraka, ndicho kiwango chako cha neema, ndicho kiwango chako cha kibali, ndicho kiwango chako, yani kiwango chako wewe cha kumjua Yesu ndio mipaka yako ya Yesu, yani kutenda kwenye maisha yako. Amen. Ndio mipaka yako ya Yesu kutenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa sihangaiki sana na watu. Nikiona mtu anabisha sana mambo fulani kwamba hichi kitu bwana haiwezekani, najua ndio kiwango chake. Amen. Kwa sababu kiwango kadi, yani Yesu anasema, yani kadi, kwa kifupi, kadri Yesu unavyompa access kwenye maisha yako ndipo anapofanya yote. Amen.
Hakuna lililo gumu. Yesu yeye mwenyewe anasema hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Kwa hiyo kiwango chako cha kumwamini Yesu, kiwango chako cha kumjua Yesu ndio kiwango chako cha baraka zako, cha kibali chako, cha neema zako, cha kila kitu. Ndio ufunguo wako, hicho kiwango hicho. Sasa ukikaa kwenye kiwango level namba 1, ndio itakuwa hivyo hivyo. Utakuwa umeokoka, maisha ni magumu, mateso, dhiki, tabu, yaani ni shida. Lakini sio kwa sababu humjui Yesu. Sio kwa sababu Yesu hafanyi kwenye maisha yako. Sio kwa sababu Yesu ana upendeleo. Sio kwa sababu Yesu anachagua, anabagua. No. Yaani ni kiwango chako cha kumjua. Kiwango chako, ufahamu wako umemjua umefikia wapi. Unajua Yesu anaweza kufanya nini kwenye maisha yako. Amen. Yaani wewe mipaka uliyomwekea ndio hapo anapoishia. Haendi mbele. Haendi mbele. Yesu ametembea juu ya maji. Yesu ametembea juu ya maji. Akiwa anakuja, Petro mimi nampenda muda mwingine. Nampenda sana Petro. Bwana, ikiwa ni wewe niambie nije Bwana. Yesu akamwambia njoo. Petro mwanzoni akajitutumua, pa akaanza kutembea. Sasa kiwango cha Petro hakikuwa kikubwa cha kumwamini Yesu kwa kiwango fulani. Umeona? Kaenda, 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 akaona shaka akaanza kuzama. Bwana anasema niokoe. Mbona umeona shaka? Amen. Mbona umeona shaka? Hakuna andiko mbili linanichosha na kunichosha tena kama andiko ambalo Yesu alikuwa kwenye mashua pamoja na wanafunzi wake. Alafu Yesu akawa amelala usingizi, amerelax. Alafu mashua ikaanza kupata shida kwenye maji baharini. Wanafunzi wakasema, Mwalimu, wewe kwako ni vizuri tu kuona kwamba tunaangamia. Ai, ataangamiaje na mtaangamiaje na yeye mwenyewe yupo Bwana? Yaani mimi hapo hata nisingekuwa na pressure, nisingekuwa na shida. Naangamiaje? Bouncer yupo, tunaangamia pamoja. Yaani akubali azame, akubali azame. Afe. Yaani mimi mwenyewe ningelala, ningerelax miguu juu. Kiwango cha kumjua. Na ndio maana Yesu akainuka akakasirika sana. Enyi wenye imani haba, mbona mnakuwa mna mashaka? Akaukemea upepo wa bahari. Yaani yeye yupo. Yeye yupo. Yaani mimi nina Yesu, nilale na njaa is not possible. I reject it in Jesus' mighty name. Yaani Yesu yuko ndani yangu, mimi niteseke? Ah, we sikubaliani we. Sikubali we. Sikubali, sio fungu langu. Sio fungu langu. Yaani unajua, okay, Roho Mtakatifu anatufunulia Yesu. Kiwango cha kumjua Yesu ndo kiwango cha baraka zako, ndo kiwango cha neema zako, ndo kiwango hicho hicho. Yaani kiwango wewe, kiwango chako cha kumjua Yesu. Hivi unapofanya bidii ndogo ya kumjua Yesu, ndivyo na maisha yako yanakuwa madogo hivyo hivyo, kiwango chako kinakuwa kidogo hivyo hivyo hivyo. Mengi yatashindikana kwako kwa sababu unakuwa hujampa, yani huna nafasi kubwa uliyompa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Yohana 15:26. Na enjoy sana tunapozungumza habari za Yesu kwa sababu zinanipa raha. Zinanipa burudani, zinanipa burudiko la nafsi. Amen. Yohana 15:26. Yohana 15:26. Neno la Mungu linasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen. Roho Mtakatifu ndo anayetufundisha kuhusu Yesu. Usiogope kupita pagumu. Hapo pagumu utakapopita, wewe utapita. Yaani ukiwa na Yesu wewe upiti pagumu. Watu nje wataona pagumu, unapita. Wewe mpitaji huwezi kupaona hapo pagumu, kwa sababu Yesu anakuwa amekubeba kifuani pake. Halafu Yesu yeye ndo anayepita. Amen. Yaani watu watakushangaa, hapa umewezaje? Hapa imekuwaje? Lakini hakika na kuhakikishia kwamba popote pale ambapo wewe unapahofia, labda nikimpa Yesu maisha, labda kutakuwa kuna hiki, nikisema nimwamini Yesu kwa 100%, labda hiki kitatokea hiki, hivyo unavyoviogopa hivi, Yesu atavifanya. Amen. Amen. Tena kwa ufasaha sana. Amen. Yohana 3:26 hadi 33. Yohana 3 Yohana 3:26 mpaka 33. Neno la Mungu linasema, wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordan, yeye uliyomshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Amen. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yote. Yaani hapa naongea kwa msisitizo. Yote. Yote, yu juu ya yote. Amen. Yu juu ya yote. Usimpe mipaka Yesu. Na kuelekeza kitu, usimpe Yesu mipaka. Amen. Mwache Yesu afanye kila kitu, yu juu ya yote. Amen. Mathayo 16:13 hadi 19. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 19, neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mimi nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kiwango chako cha kumjua Yesu ndio kiwango chako cha mafanikio yako, ndio kiwango chako cha kibali chako, ndio kiwango chako cha neema zako, ndio kiwango chako cha rehema za Mungu juu yako, ndio kiwango chako cha mkono wa Mungu kwenye maisha yako, ndio kiwango chako. Amen. Kiwango chako cha kumjua Mungu, kiwango chako cha kumjua Yesu ndio kiwango chako. Amen. Petro alipewa neema ya kumjua Kristo kwa kiwango cha juu, naye akampa vya kiwango cha juu. Amen. Wale wengine walikuwa, ndio maana mimi nasema kila siku, wewe muangalie Yesu popote alipokuwa anaenda, alikuwa na Petro. Petro alipata neema ya tofauti kwa sababu alifanya bidii ya kujifunza kujua Yesu, yani kujua Yesu anataka nini, Yesu anaweza nini, anafanya hivi. Akampa Yesu, akafungua kabisa moyo wake. Yaani ukiangalia wanafunzi wote walimpenda Yesu, lakini Petro, kila utakaposikia ni Petro, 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 Petro. Huwezi kuongea habari yoyote ya Yesu Petro asiwepo. Amen. Yesu ameenda popote alipokanyaga Petro akosekani. Amen. Kiwango chako cha kumjua Yesu ndio kiwango chako. Na kwenye ulimwengu wetu huu wa nuru, maisha si kama ulimwengu wa kawaida. Amen. 1 jumlisha 1 sawa sawa na 100. Usiniulize. Amen. Na enjoy sana ise. Na enjoy sana. Kwa sababu yani Mungu anatupa neema ipitayo neema zote, kwa sababu hakika ukiwa huku kwa Yesu 100%, maisha ni raha sana. Maisha ni raha, ni burudani, ni burudiko la nafsi. Amen. Hautajutia kuwa na huyu Yesu. Hautajutia na wala hautakubali aje mtu wa aina yoyote na rangi yoyote kwa sababu yoyote uje umkose Yesu hata kwa sekunde moja. Hautakubali kwa sababu unakuwa umeionja ladha ya huyu simba wa kabila la Yuda. Amen.
Tunakwambia vitu ambavyo tuna hakika navyo, sio kwamba tunavipapasa, sio kwamba tunavikisia. Unajua unapokutana na mtu anayekuambia habari za Yesu kwa kupapasa au kwa sababu ya sababu fulani, huyu atakwambia kimchongo. Si tunakwambia uhalisia kuhusu huyu Yesu Kristo wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda. Amen. Na enjoy sana. Luka 2. Okay, kabla Luka 2, Mathayo 3. Mathayo 3, amen. Mstari wa 16 hadi 17. Mathayo 3 mstari wa 16 hadi 17, neno la Mungu linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Roho Mtakatifu anatufunulia Yesu, anamshuhudia Yesu, anatufanya tumjue Yesu kwa kina. Amen. Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua Yesu kwa kina. Amen. Kwa undani. Na kuna faida kubwa sana ukimjua Yesu kwa kina. Amen. Luka 2:25 hadi 32. Luka 2 mstari wa 25 hadi 32. Neno la Mungu linasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote. Amen. Nimekuambia ukiwa na Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni mzee Simeon, tena Agano la Kale. Amen. Lakini huyu alikuwa anakaa hekaluni muda wote. Alikuwa ni kuhani. Amen. Alikuwa anakaa hekaluni muda wote. Palikuwa na mnatazama, palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu. Amen. Alikuwa mwenye haki, mcha Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Ukishakuwa mwenye haki, ukishakuwa mcha Mungu, Roho Mtakatifu hawi mbali na wewe. Sasa baada ya kuwa yuko na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamwambia, sikiliza Simeoni, nikwambie, hutakufa wewe mpaka utakapomwona huyo Kristo atakayekuja kuukomboa ulimwengu. Amen. Akawa amemwambia Yesu hapo, si ajabu hata mimba hajatungwa ujue. Ndio ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akaniambia mimi hapa kitu cha miaka 20 ijayo. Kitu cha miaka 20 ijayo. Roho Mtakatifu anaweza akaniambia hapa leo. Roho Mtakatifu anaweza akaniambia kitu cha miaka 10 ijayo. Amen. Roho Mtakatifu anasema, anatuambia. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu unaenjoy sana maisha. Ndio maana tunakuambia kazana, hakikisha unafanya bidii uwe na Roho Mtakatifu, na sio uwe na Roho Mtakatifu tu, yani ishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akija maishani mwako ukiwa unaishi kama Mungu anavyoagiza, unafanya bidii ya kumchochea na kufanya hivi na hivi, na kuhakikishia utaenjoy, sababu hatakuacha. Lakini ukiwa ni mtu wa kupoa, yani dakika mbili uko hivi, dakika mbili uko hivi, dakika mbili upo kulia, dakika mbili upo kushoto, Roho Mtakatifu mwisho wa siku anaweza akapoa au akahuzunika au akakuacha, kama tulivyoangalia somo la jana. Amen. Kwa hiyo unamtafuta kwa bidii. Amen. Bidii ndio inamchochea sana Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo huyu akawa ameambiwa kwamba hatokufa mpaka atakapomuona huyo Yesu, huyo Kristo wa Bwana akija. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mariamu akapata mimba, akazaa mtoto, mpaka wameenda kutimiza desturi yote ya Kiyahudi kule nani hivyo, ndo anakutana naye. Na Roho Mtakatifu akamtoa tena nyumbani kwake alikokuwa. Bwana, ile ahadi niliyokuwa nimekwambia imetimia, nenda hekaluni ukamuone. Sasa tukiwaambia kwamba Roho Mtakatifu anasema, watu wanafikiri kwamba tunatania. Tuko very serious. Unaishi leo unaijua kesho. Amen. Yaani unaishi leo unaijua kesho. Amen.
Faida sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Faida sana kuwa vizuri na huyu Yesu. Kumjua vizuri sana Yesu kwa kina kuna faida kubwa mno. Yohana 1:29 hadi 34. Yohana 1:29 hadi 34, neno la Mungu linasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Amen. Yaani Yohana amekaa zake. Yohana unajua alikuwa anakaa polini huko. Yohana hajakaa kwenye nyumba, alikuwa anakaa polini huko. Na hata injili yake alianzia huko. Amen. Yohana amekaa yuko polini huko. Lakini Roho Mtakatifu huko huko polini akamwambia, Bwana sikiliza yeye. Utakapoenda kubatiza kule kama kawaida yako, yule ambaye atakuja utambatiza. Alafu utaona huwa ameshuka kutoka juu mbinguni, amekuja ametua kwenye bega lake. Huyo ndio anayekuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tukiwaambia kwamba Roho Mtakatifu anasema, jamani, raha sana ukiwa na Mungu kwa kweli. Yaani ni raha mno, ni raha kuipitayo raha yoyote. Amen. Yohana 6:53 mpaka 65. Yohana 6:53 mpaka 65. Neno la Mungu linasema 53 mpaka 65. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Amen. Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mumuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Amen. Tunaendelea tena, anasema lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Hiyo ndio pointi yangu. Huwezi kumjua Yesu kama Yesu hajakupa neema ya kumjua Yesu. Huwezi kuwa mali halisi ya Yesu kama Yesu hajakuchagua uwe mali yake halisi. Huwezi kumwamini Yesu kwa viwango vya juu kama Yesu hajakufanya wake, kama anavyosema kwenye Yohana 17. Yohana 17 huwa inanitisha sana, kwamba kuna watu ambao daima hao si wa kwake, si wa kwake. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa sihangaiki hata nikikutana na mtu mbishi, yaani naachana naye tu. Nasema yawezekana huyu naye ni miongoni mwa wale ambao si mali ya Yesu kabisa. Yaani kuna watu hata ungewaambia nini habari za Yesu, yaani unamuhurumia, lakini yaani anakuwa na shingo iliyopitiliza ugumu. Unajua kuna shingo ngumu afu na ngumu, yaani ngumu Pro Max. Yaani mpaka unabaki unajiuliza. Kwa hiyo ukiangalia, yaani unamuhurumia, yaani unamuhurumia. Lakini Nikija nikikumbuka Yohana 17. Naipenda sana kuirudia mara kwa mara Yohana 17. Naipenda. Yaani naipenda sana Yohana 17 kwa sababu unajua mengi kwamba kumbe hata ukiona una njaa sana ya kumtafuta Yesu, ni neema tu ambayo Yesu mwenyewe amekuchagua yeye na ameweka hiyo neema, njaa na kiu hiyo ameiweka yeye. Amen. Sio kwamba eti wewe ni akili zako tu zinakutuma iwe hivyo. Amen. Kwa hiyo hata kama na wewe ndio unakuwa unapenda, unafanya bidii, lakini neema imetangulia kwanza. Amen. Amen, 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 amen. Yohana 6 53 mpaka 56 ndo tumemaliza, mpaka 65 ndo tumemaliza hapa kusoma saizi. Saizi tunaingia Yohana 15. Naweka maandiko mengi. Nataka yani hapa mimi sitaki, yani si hatuendi kiporojo. Tunaenda ni kiuhalisia. Unajifunza. Amen. Tunajifunza. Hapa tunajifunza. Amen. Hatuendi kimhamko. Yohana 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Yohana 17 mstari wa kwanza hadi 26. Hiyo utaisoma mwenyewe. Mimi hapa nasoma tu kwa sehemu. Naipenda sana, sijui nisome yote. Amen. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako. Baba, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Mstari unaupenda sana. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Yesu anasema, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, si uombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wako ni wangu, na walio wako ni wangu, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza. Wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wao, mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wao wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hawa wamejua ya kuwa ndiwe ulionituma. Nami naliwajulisha jina lako, Tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Amen. Hii ndio Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 26. Ni maneno mazito sana Yesu alikuwa anaomba. Amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu, anatufundisha kuhusu Yesu. Amen. Tunaendelea. Namba 3, Roho Mtakatifu hutuongoza kwenye kweli yote. Namba 3, Roho Mtakatifu hutuongoza kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndiyo maana tunakwambia bila Roho Mtakatifu wewe huwezi kuwa mwana wa Mungu. Sasa utajiuliza wewe mwana wa nani? Amen. Amen, amen. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Sasa kama hauongozwi na Roho, wewe mwana wa nani? Amen. Hutuongoza kwenye kweli yote. Maisha ya kumpendeza, yaani tusaidia maisha ya kumpendeza Mungu. Hauwezi kumpendeza Mungu kwa akili zako. Kama unavyoona hata Yohana 17. Yaani unajua maandiko ukisoma vizuri utagundua kabisa kwamba kazi anayoifanya kubwa ni Roho Mtakatifu. Amen. Yaani ukiwa huna Roho Mtakatifu, my dear friend, utataabika sana kwenye maisha tu ya kawaida, kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, yaani utapigwa kila mahali tu. Amen. Yaani utaonewa tu kwa sababu adui atapanga mipango mpaka itakukuta huna unalolijua. Yaani utaishi maisha ambayo huwezi kushinda dhambi. Amen. Hata vitu vidogo vidogo tu vitakushinda. Utakuwa unashangaa kuna watu ni wasengenyaji Pro Max. Unajiuliza, hey, mbona unasema jamani, nini hii? Kuna mtu anaweza akatunga maneno, anatunga maneno, amekaa anatunga maneno, alafu anaongea kwa ujasiri. Kinachonishangaza na kunishtua, mtu anatunga maneno halafu anaongea kwa ujasiri kana kwamba ni kweli hili jambo analoliongea. Yaani mpaka wewe mwenyewe anayekusingizia unasema du, hii kweli kali. Amen. Hii kweli kali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kweli yote. Huwezi kufanya mambo ya kipumbavu ya kinamna hiyo. Yaani huwezi kuwa na maisha ya kipumbavu ya ajabu sana, yaani mpaka ukashangaza aisee. Unajua? Alafu nimegundua kitu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama bahati mbaya utakosea mahali, majuto yake ni mengi kweli yani. Yaani unakosa raha, hakuna aliyekuona, hakuna aliyejua, hakuna aliyefahamu, lakini unakosa raha, yani unakosa furaha, yani unakosa. Amen. Mpaka unajiuliza kwamba hivi watu wanawezaje kuishi maisha ya kuzoelea mambo mabaya hivi? Amen. Lakini yote hii ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya Mkristo. Amen. Roho Mtakatifu anakuonya kabisa, hii sio ya kwako, hii achana nayo. Hayo sio maisha yako. Na wakati mwingine hata kama uko kwenye mazingira, yani kwanza atakusaidia, atakuepusha, atakuweka kwenye mazingira ambayo hayatakufanya uwe ni mtu wa kukosea. Yaani anatusaidia sana, Roho Mtakatifu anatusaidia sana. Kama vile nilivyopata ule mfano nilivyokuwa na mauchungu sana. Unajua uchungu ni kosa. Uchungu haumpendezi Mungu, ni kosa. Na unazuia sana maombi. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaja kunisaidia kutoa mwenyewe, aliona kabisa ile ilikuwa ni Promax. Kwa hiyo kwa nguvu zangu nimeshindwa. Amen. Akaja kunisaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kutuongoza kwenye kweli yote. Ni kwenye mambo mengi sana anatuepusha. Unakuta unataka kukosea hapa au kitu fulani kimetokea na kwambia sio, yani unajikuta tu upendi hivi, upendi vile. Amen. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa ametusaidia. Amen. Yohana 16:12 hadi 15. Yohana 16:12 hadi 15, neno la Mungu linasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo nasema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Amen.
Amen. Atatoa katika yaliyo yake, atatupasha habari. Yohana 8:30 hadi 32. Yohana sura ya 8 30 hadi 32, neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yaani ukiifahamu kweli utakuwa huru kweli kweli. Yaani una enjoy, unaishi kama mtoto mchanga hivyo. Moyoni hakuna mawaa wala hakuna hila. Amen. Yaani una enjoy sana maisha. Amen. Ukimfahamu Yesu ni raha sana. Taifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Amen. Yohana 14:6 hadi 12. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Amen. Mpaka mstari wa ngapi? 12. Lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa kazi, kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen. Amen. Watu wengi hapo wanashindwa kujua kitu kimoja, lakini ndio hivyo, atukuzwe Roho Mtakatifu anayetusaidia. Yesu alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo roho ilikuja ikaingia tumboni, ikatengeneza mwili. Ile roho ndiye Baba mwenyewe. Ndiye aliyesema na iwe giza, ikawa giza, na iwe nuru, ikawa nuru, ila alikuja kwenye mwili. Amen, amen, amen. Akauvaa mwili, akazaliwa kama mwanadamu, akauacha utukufu wake mbinguni, akaja akaishi kama mwanadamu, akateseka kama mwanadamu, akamwaga damu, akatununua kwa damu ya thamani, akatupatanisha na Baba ili tuwe mali ya huyu Yesu Kristo wa Nazareti, ili tuwe mali ya Baba. Na ndio maana nataka nikwambie kweli, huyu Yesu unayemjua wewe ndiye Roho Mtakatifu tena. Huyu Yesu unayemjua wewe ndiye Mungu Baba yule ambaye aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Amen. Amina, amen. Roho Mtakatifu hutuongoza kwenye kweli yote. Anatusaidia maisha ya kumpendeza Yesu. Amen. Yohana wa kwanza 2. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27 hadi 29. Neno la Mungu linasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Mafuta yaliyozungumzwa hapo ni Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen. Tunaendelea tena kazi ya nne ya Roho Mtakatifu, hutufanya wana wa Mungu. Hutufanya wana wa Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu hutufanya wana wa Mungu. Tena tunakuwa na ujasiri. Yaani hata tunapotembea tunatembea kifua mbele. Yaani hata anapotokea tunaambia, we, don't touch me. I'm untouchable.
Yaani unajua unakuwa una enjoy, kunakuwa kuna confidence fulani hivi amazing unakuwa nayo. Yaani kwamba wewe huguswi. Amen. Huguswi. Wewe unaweza kunigusaje mtoto wa simba wa kabila la Yuda? Nina majeshi ya malaika wana maupanga na makali kuwili yanazunguka huko. Wewe unaita masiara nini? Nina damu ya Yesu ya bouncer wa mabouncer. Nina Roho Mtakatifu ambaye nimekaa tu hivi. Siku moja nilikuwa dukani kwangu. Kuna dada tapeli anakuja. Wale watapeli wa mitandaoni, nilikuwa na duka la M-Pesa. Amen. Nilikuwa stationary lakini nilikuwa na M-Pesa ndani yake. Sasa kwa dada tapeli anakuja. Nimekaa hivi niko busy na kompyuta yangu. Mara sijafunua macho kuona kama kuna mtu anakuja, nasikia sauti pale pale nilipokaa. Ehe, kumekucha. Kuna huyu dada anakuja ni tapeli. Yaani naisikia kabisa ndani ya moyo wangu. Akasogea. Nafungua macho namuona. Nikaambiwa kaa chonjo. Akaja nikamkaribisha. Dada, nataka kutuma hela shilingi ngapi? 600,000. Nikamwambia sawa. Nipe namba. Yaani kumbuka Roho Mtakatifu ameshaniambia, kwanza ameshaniambia kwamba nitapeli. Umeona? Kwanza nikamwambia nipe hela kwa sababu kawaida unajua M-Pesa lazima akupe hela uhesabu ndio umtumie. Ah, unajua sijui hela iko kwenye nani, iko kwenye nini, iko kwenye nini. Tukaenda tukaenda tukaenda, baadaye nikamwambia dada, sikiliza nikwambie, wewe unahangaika na maduka ya kwenda kuiba. Sawa eh? Hapa nikukuitia mwizi umeisha. Akapiga magoti, dada nisamehe. Nikamwambia toka hivyo kuna, yaani hatua moja ile unakanyaga pale. Nimeambiwa dada huyu anayekuja ni mwizi tapeli, kuwa macho naye. Piga magoti, dada naomba unisamehe, nimetumwa tu mimi. Wamenituma tu. Nikamwambia sasa wanakutuma tu, kwani wewe una akili? Na haujui kama na wale unajua huwa sio kwamba wanakuwa wanatembea bila dawa. Hichi kitu nataka niwafunue. Hawezi kufanya utapeli kama ule bila dawa. Yaani mtu aje umwekee 600,000 hivi hivi from nowhere, wakati kanuni za uwakala unajua kwamba wakala mteja akupe hela, uhesabu, uzikague original au fake, uziweke pembeni ndio umtumie. Amen. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja na vikorokoro vyao. Amen. Wanakuwa wamejiamini, wamejizatiti. Alafu wanakutana na nguvu Promax. Naambia wewe unakanyaga pale, nimejua kwamba wewe ni tapeli. Siku nikamuongoza hadi sala ya toba. Unajua watu hawezi kuamini. Nikamuongoza hadi sala ya toba. Sasa sijui aliachaga kweli au aliendelea. Na nikamwambia ukiendelea yatakayo kukuta, usije ukasema kwamba udada hakuniambia. Nina mamlaka ya kufunga duniani na nikafunga mbinguni, na kufungua duniani nikafungua mbinguni. Nikamwambia mimi nimekusamehe na hivi nimekuongoza sala ya toba. Na watu walikuwa kama wameshakuja kama wanne watano. Hey. Na unajua mawakala walivyo na hasira watu wanavyoibiwa hela. Amen. Kwa hiyo Bwana Roho Mtakatifu hutufanya wana wa Mungu. Tunatembea kifua mbele. Tunatembea kifua mbele. Tunatamba duniani. Sio kwa sababu tuna akili. Sio kwa sababu tuna ujasiri, sio kwa sababu wajanja. Hey, my dear friend, hatuna hata akili, ila tuna Roho Mtakatifu. Tuna huyu Yesu simba wa kabila la Yuda anayetustiri, anatustiri. Oh, anatustiri sana. Yaani anatustiri na anatustiri kweli. Alafu anatustiri kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unajua raha ya ulimwengu wa roho, kadri unavyomfunua Roho Mtakatifu, kadri unavyomuweka kwamba Roho Mtakatifu ni kila kitu kwako, ndio anafanya zaidi ili kusudi utukufu wake uwe mkubwa. Yaani hawezi kujiaibisha mwenyewe. Amen. Kwa hata mahali ambapo mimi sikustahili anafanya. Alafu mimi neema sana mnyonge wa watu nimetulia. Yaani na enjoy sana maisha hizi. Yaani na enjoy. Unajua na enjoy really. Yaani na enjoy, yaani na enjoy. Yaani na enjoy. Ah, si hata nisemeje. Lakini kwa sababu ndio hivyo, huwezi kushare enjoyment. Huwezi kumwambia mtu the way you feel. Yaani hawezi kuelewa. Amen. Lakini maisha ni rahisi sana. Maisha yanakuwa matamu, yanakuwa rahisi. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufanya wana. Kwa hata sisi wenyewe tunapotembea tunajiona sisi ni wana wa Mungu. Tuna confidence kwamba mimi ni mali ya Mungu. Mungu anafanya kila kitu kwangu. Kwamba yani yeye ananitetea, kwamba yeye yani ananipigania. Wewe hata ukija na masilaha yako vyovyote, yani wewe yani nimeshatangazia ulimwengu wa roho.
Nimeshautangazia ulimwengu wa leo kwamba mimi ni mali ya Yesu. Alafu wewe useme kwamba unakuja na silaha gani? Alafu yani wakati shetani na takataka zake zote ziko chini ya mamlaka yetu. Ziko chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hivi unajua yani dhiki, tabu, mateso vyote viko chini huko. Alafu amen, amen, amen. Kwa hiyo tunakuwa tuna mamlaka. Amen. Tunakuwa tuna mamlaka. Hata ukiona kitu kielewi, we ishia huko. Siku moja, hii na yenyewe itakuwa ina muhimu hapa, itakuwa tamu hapa. Siku moja mimi nilikuwa nimelala, niliota hii ndoto. Niliota nimesimama hivi, naona mbele pale kuna kundi kubwa la watu, alafu kuna kibinti sijui kimdada, sijui kibinti niseme, kimeshika hivi fimbo hivi. Kinawazungusha wale watu, watu wanakimbia, wanamfukuza, wanakimbia, wanamfukuza, sio wanataka kumnyang'anya kile kimti, sio wanataka kufanyaje mimi sijui. Nikawaangalia anavyowatesa pale, anavyowahenyesha. Nikaendelea na hamsini zangu. Ile naendelea na hamsini zangu hivi, kikajifanya kinataka eti kuja kuniingiza mimi kwenye ule mkumbo, kinanifuata hivi. Niligeuka, nilianza kufuata kama njoo nikufumue, nikufumue, inaitwa kufumuliwa tena. Alitoka mbio. Kaambia kawacheze huko, sio hapa. Siletee upumbavu. Kaambia kawacheze huko, unakwenda unakowaburuza buruza unachezea chezea huko. Sio kwangu hapa. Yaani nilikuwa naelekea hivi, nimegeuka nyuma naona nikaanza kumfuata, kaambia sogea nikufumue mpaka ushangae. Alitoka mbio. Yaani nini? Ulimwengu wa roho. Tukiwa Roho Mtakatifu anatupa mamlaka, anatupa, yani tunapokuwa tuna haki, tunapokuwa tunafanywa wana, tunakuwa tuna mamlaka ulimwengu wa roho. Hatukubali kubali tu vitu, hatukubali kubali tu vitu ambavyo sio mimi kama mwana wa Mungu havinihusu. Naanzaje kuvikubali by the way? Naanzaje kuvikubali yani? Naanzaje yani? Hatuvikubali yani. Tena unasema stop. Don't dare me. Tunakuwa tuna mamlaka kwenye ulimwengu wa roho na tunajua nini tunafanya, alafu tunamaanisha, sio tunabibu. Amen. Rumi 8:14. Tunaelewa tunachokifanya. Rumi 8:14. Rumi 8:14. Amen. Neno la Mungu linasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, mtoto wa Simba wa kabila la Yuda, mtoto wa Niko ambaye niko, mtoto wa Alfa tena Omega. Amen. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Amen. Na Kristo ni mfalme. Aha, kumbe Kristo ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Aha, kumbe. Amen. Mwenye D mbili amenielewa. Yohana 14:12. Yohana 14:12. Amen. Yesu bouncer. Halafu mimi yani eti awe. Sikubali. 14:12. Amen. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ukimwamini Yesu, kazi alizozifanya Yesu, namna kubwa kuliko alizozifanya Yesu, utazifanya kwa sababu yeye anakuwa yuko ndani. Anatumia tu haya majumba, anatumia tu. Amen. Luka 10:19. Luka 10:19. Amen. Ukiwa mwana wa Mungu unakuwa na mamlaka. Huwezi kukubali kubali tu. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru.
Tazama nimewapa amri, Yesu anasema, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachotudhuru. Amen. Amen. Wana wa Mungu, mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Amen. Nina enjoy sana. Yaani kuna maisha fulani hivi matamu yani. Amen. Yaani matamu. Muda unakimbia. Amen. Maandiko ni mengi nilionayo: Marko 16, 16 hadi 18, Mathayo 18, 18, Wagalatia 4, 6 hadi 7. Hayo utasoma mwenyewe, nitakuandikia kwenye caption kulingana na muda. Amen. Mathayo 28, 18 hadi 20. Naweka maandiko mengi ili kusudi watu wasione kama tunafanya vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu, umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo, umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya muamini. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetusaidia, atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufariji, atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ni baba yetu, anatufanyia kila kitu kwenye maisha yetu. Amen. Tumeona kazi ya kwanza ni kutufundisha na kutukumbusha neno la Mungu. Tumeona anatufunulia Kristo, yani anamshuhudia Yesu maishani mwetu. Tumeona anatuongoza kwenye kweli yote. Tumeona anatufanya kuwa wana wa Mungu. Kazi ya tano, anatupa karama. Amen. Roho Mtakatifu anatupa karama. Nimekuambia ukiwa na Roho Mtakatifu, karama zile zote unazozijua wewe za Roho Mtakatifu unakuwa nazo, ila inategemea umemfahamu huyo Yesu kwa kiwango gani. Amen. Jamani, nimesoma maandiko mangapi hapa yanajirudia rudia hapa, kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu atakufunulia mambo yajayo, atawafundisha kuyajua kweli yote, atawapasha habari. Anasema atachukua katika yaliyo ya Yesu na kutupasha habari, atatuambia mambo. Mbona nimesoma maandiko mengi sana hapa? Hizo ndo karama zenyewe za Roho Mtakatifu. Amen. Ndo karama za unabii hapo. Nimekupa mfano wa Elia, Elisha, not Elia, Elisha. Walipokuja wale kumchukua kanani. Nimekupa mfano mingi. Amen. Hizo ndo karama za Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12 hadi 4 hadi 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule akizitenda kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Amen. Na mwingine kufasiri lugha. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9. Amen. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja vivyo hivyo na Kristo. Amen. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Amen. Kadri unavyokuwa na ukaribu zaidi na Roho Mtakatifu, karama hizo zote unakuwa nazo zote zote. Amen. Kwa sababu yani anafanya kazi yeye ndani yako, na utayari wako ndo unaomfanya yeye akupe zote, kwa sababu anaona wewe umekubali kwa 100%, kwa hiyo yuko tayari kukutumia kwenye kila engo. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, aliyetuchagua na kutupenda na kutufanya wake, akaamua kutukirimia na zawadi hii kubwa ambayo kwa akili zetu na ufahamu wetu tusingeweza kuiona wala kuielewa. Amen. Rumi 12:6 hadi 8. Warumi 12:6 hadi 8. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani, Ikiwa huduma, tuwepo katika huduma yetu, wenye kufundisha katika kufundisha kwake, wenye kuonya katika kuonya kwake, wenye kukirimu kwa moyo mweupe, wenye kusimamia kwa bidii, wenye kurehemu kwa furaha. Pendo la lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiapatana na lililo jema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Amen. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Amen. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Amen, amen, amen. Japo pointi ilikuwa ni mstari wa 6 na wa 8 tu. Amen. Waefeso 4:11 hadi 12. Waefeso 4 mstari wa 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. 11 hadi 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Hapa ni huduma. Huduma za Roho Mtakatifu ziko 5. Huduma za Roho Mtakatifu ziko 5. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9. Tunda la Roho Mtakatifu ziko 7. Matunda ya Roho Mtakatifu 7. Amen. Kwa hiyo 5, 7, 9. Amen. Huduma ziko 5. Kuna wachungaji, kuna walimu, kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti. Kwenye karama kule tumeona kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima, kuna unabii, kuna imani, kuna karama za uponyaji, kuna matendo ya miujiza, kuna kunena kwa lugha, kuna kufasiri lugha. Nini nyingine? Kuna kupambanua roho. 9. Amen. Amen, amen, amen. Petro wa kwanza 4:10 hadi 11. Kwa hiyo hivi ni lazima ujue Roho Mtakatifu ana huduma gani, Roho Mtakatifu ana karama za Roho Mtakatifu ni zipi, na matunda ya Roho Mtakatifu. Yaani mtu mwenye Roho Mtakatifu hivyo. Huku kwenye huduma Roho Mtakatifu atakuja na kifurushi cha huduma, hakosi. Kwenye huduma hakosi. Kwenye matunda huku ndo kabisa, sababu matunda ni tabia. Halafu kwenye karama ndo hivyo. Kwenye karama ni Roho Mtakatifu kukutumia. Amen. Amen, amen, amen. Petro wa kwanza 4:10 hadi 19. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 hadi 19, neno la Mungu linasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Amen. Tunaendelea kazi nyingine ya Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Rumi 8:26. Kazi ya Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Yaani ukiwa una Roho Mtakatifu lazima utakuwa muombaji. Amen. Lazima. Kwa sababu ndo vitu vinavyomchochea kwanza Roho Mtakatifu ili aweze kuwa active kwenye maisha yako. Rumi 8 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Neno la Mungu linasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Yuda 1:20. Sio Yuda Iskariote au Yuda mwingine. Yuda 1 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni utakuwa muombaji tu.
Utake usitake, ujue usijue, kwa sababu Roho Mtakatifu yani atakuamsha usiku kuomba, atakupa maono kuna jambo lazima uombe, atakwambia omba kwa ajili ya kitu fulani. Yaani utakuwa muombaji tu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa ni muombaji tu. Amen. Kwa sababu yani atakupa mzigo kwa ajili ya kanisa, kama ni kwa ajili ya kanisa. Atakupa mzigo kwa ajili ya familia. Atakupa mzigo kwa ajili ya mtu wake fulani. Hivi unajua yani mimi ninachompenda Roho Mtakatifu, anampenda sana Roho Mtakatifu. Amen. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, mwenye Roho Mtakatifu yote anaelewa ninachokiongea. Kazi ya saba ya Roho Mtakatifu hutuwekea muhuri wa wokovu. Roho Mtakatifu anatuwekea muhuri wa wokovu. Yaani Roho Mtakatifu anatuwekea muhuri wa wokovu. Amen. Unatembea kifua mbele kabisa. Una muhuri wa wokovu kwa sababu ya Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Amen. Waefeso 1:13. Kwanza naanzia mstari wa kwanza. Waefeso 1, nianzie mstari wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Na alituzidishia hiyo katika